Mkurugenzi, hapa kuna mradi ule wa mashimo ya choo ambao umegharimu mashimo 5 kwa milioni 20.
Ile shule ya Mbakuzobia.
Ndio.
Ah, ongeza sifuri.
Niongeze sifuri?
Ili iwe milioni 200. Nitajua jinsi ya kutetea.
Aya, sawa. Kuna mradi hapa wa barabara ambayo hii barabara, mkurugenzi wangu, hii barabara ni ya kilomita 5 ambayo imegharimu bilioni 5 tu.
Ah, ile barabara inatoka pale mpaka pale.
Ndio.
Ah, okay, sasa si kitu kimoja. Ongeza sifuri hiyo bilioni 50.
Ni bilioni 50 tena?
Alafu msijenge kiwango cha lami. Weka kiwango cha kokoto. Yanazungumzika. Nitajua jinsi ya kuitetea.
Naona unavyofungwa wewe. Sasa kuna hii hapa service ya gari ambayo imefanyika. Unaona? Milioni 10 tu.
Ah, ile gari yangu iliyopewa na halmashauri?
Ndio.
Ah, sasa sikia. Ongeza sifuri iwe milioni 100.
Gari lakini bosi imenunuliwa milioni 80 tu. Inakuwaje tuandike milioni 100?
Ah, sasa sikia. Watashtuka.
Watashtuka, utafungwa.
Ah, sasa sikia, ngoja tuchezeshe. Toa moja iwe 99.
Hapo umeongea.
Tajua jinsi ya kutetea. Unaionaje?
Imekaa sawa.
Ah, imekaa sawa.
Nadhani tutakuwa tumemaliza.
Afu sikia. Ukimaliza kuipitia niletee ni sign mapema as soon as possible.
Sawa boss.
Epo. Are you okay?
I'm okay.
Okay. Proceed.
Huwezi kuruhusu vitu kama hivi vya kipumbavu viendelee kwenye nchi yetu. Kwanza mkurugenzi yuko wapi?
Mkurugenzi?
Mkurugenzi yuko wapi?
Mkurugenzi huyu hapa anakuja mheshimiwa.
Yaani mimi nafika hajafika.
Lakini sijafanya kitu chochote, si ndio?
Wewe mkurugenzi.
Mheshimiwa.
Huu ndio mradi wa bilioni 50.
Ndio mkuu.
Haya, fedha yote imeshatoka. Haya, kwa nini mradi mpaka sasa hivi umesimama?
Mheshimiwa, hasa ukiangalia magari pale yapo yamekaa tayari, ukia yamenyanyuka juu kwa ajili ya kuendeleza mradi, na mradi tayari uko kwenye upembuzi yakinifu.
Ndio.
Muda wote tunaweza kukamilisha mheshimiwa.
Yaani uko kwenye upembuzi yakinifu na pesa imeshatoka? Huyo mkandarasi yuko wapi?
Alikuwa amepigwa malaria kali mkuu. Lakini pia vile vile mimi mwenyewe mke wangu alikuwa amechelewa kwenye vikoba. Ndio maana nikawa nimeenda kumfuata nikamwambia, mbona unachelewa? Ndio maana mimi nimechelewa kufika hapa.
Ah, yaani mimi mambo ya mke wako na vikoba yanahusu nini? Umesema kuna matundu ya choo pia. Haya, yako wapi matundu ya choo?
Yako shule ya msingi ya Mbakuzobia.
Sasa wewe leo utanieleza. Twende kwenye matundu ya choo.
Lakini mheshimiwa, Mheshimiwa, lakini hujafanya kitu chochote, si ndio?
hatuwezi kuendekeza vitu vya kijinga.
Sifanya chochote.
Hujafanya chochote, si ndio?
Lakini ulimuonyesha.
Nimemuonyesha makaratasi yote haya.
Umekomesha upembuzi yakinifu?
Ndio. Lakini sasa hujafanya chochote.
Sijafanya chochote.
Hakuna kitakachotokea, si ndio?
Imani atatuelewa.
Ah, tuondoke.
You get it? If you don't get it.
Mheshimiwa.
Huu ndio mradi wa matundu ya choo.
Sahihi.
Ambao ndio mradi ambao mnasema kwamba umekosti milioni 200.
Sahihi.
Ndio.
Nilikuwa labda mueleze kidogo.
Mheshimiwa, subiri nikwambie. Unajua haya mashimo unavyoyaona unaweza kusema madogo, lakini hayana udogo wowote. Haya mashimo watoto hata hawezi kuyajaza.